Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Mungu wetu asifiwe sana. Darasa zuri lililojaa utukufu wa Mungu, darasa zuri lililojaa neema ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye aliyetuleta mahali hapa. Roho Mtakatifu anaugua, anaugua mauguo makuu kwa habari ya uharibifu wa watoto wetu, kwa habari ya taabu za watoto wetu, anaugua. Ndio maana ametukusanya mahali hapa. Jina langu Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, tunaendelea, tuko darasani. Kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya Lameki, nikakwambia unatamani uwe kama Lameki. Binafsi mimi Glorimina nimetamani na ninaenda, nina hatua za kwenda. Kabla tujaendelea sana, funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa uwepo wako Baba na nguvu zako. Roho Mtakatifu karibu mahali hapa. Roho wa Mungu karibu mahali hapa, karibu utusaidie. Tuko darasani. Roho Mtakatifu tamalaki. Roho Mtakatifu tusaidie, tufundishe, wewe ni mwalimu wetu. Asante maana hautatuacha wala hautatupungukia, na neema yako Baba itakuwa pamoja na sisi, na masikio yetu Bwana yatakuwa wazi sana kusikia sauti yako, kwa ajili ya utukufu wa damu yako yenye thamani, tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana. Kipindi kilichopita tumeona mwishoni kabisa mwa hicho kipindi, tukaona vile Lameki anavyomkusudia kijana wake Nuhu. Tumeona vile anavyomwangalia kwa ukaribu, vile yani kabla hata hajatoka kwenye kiuno chake tayari ameshaona kwamba Nuhu ni nani, ni mfariji wake. Kwa hiyo wakati tunamaliza, nikakwambia unatamani kuwa sawa na yule mwanaume, unatamani kurudisha kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtoto wako, wakati mtoto wako yuko empty kabisa kabisa, haelewi chochote, ubongo wake hauna kitu. Je, unafikiria nini? Unamtamkia vitu gani? Maisha yake yakoje kwenye mikono yako wewe? Haleluya. Okay, kwenye hiki kipindi chetu cha pili tutaangalia mfano mwingine. Mfano huu utakusaidia. Kumbuka somo letu la kwanza tumeanza kwa habari ya Kumbukumbu la Torati, tukaja kwenye eneo la Lameki tukamzungumzia. Sasa tunaingia kipengele kingine cha Yusufu. Hebu kabla tujasoma habari za Yusufu na mwanaye, nikuulize swali moja. Unamuona mtoto wako ni nani? Unamuona mtoto wako ni nani? Akiwa tumboni mwa mama yake, wewe baba, ulimuona mtoto wako ni nani? Akiwa kwenye kiuno chako baba, ulimuona mtoto wako ni nani? Ulimpigia mahesabu ya aina gani? Wakati ameianza safari ya ukuaji akiwa kwenye tumbo la mama, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, ulimuona ni nani? Ni nani anayekuja? Ni nani anayekuja? Ulimchukulia hesabu ya aina gani? Unajua, wakati mwingine kama mwalimu nimekaa chini huku nikiomba Roho Mtakatifu anisaidie kuja kusimama kuzungumza na wewe, nimekuwa na maswali mengi sana. Bila shaka, bila shaka, bila shaka kabisa, huenda ukawa hujui mtoto wako ni nani. Ni rais ajaye, hujui. Ni mbunge ajaye, hujui. Amebeba kusudi gani, hujui. Ni mtumishi wa Mungu nani, hujui. Ni hawa wa Tanzanite, mwenye biashara kubwa za Tanzanite hapa Tanzania, hujui. Je, Ni mtu mwenye makampuni makubwa makubwa, hujui. Laiti Mungu angekufungua macho ya rohoni kama vile mimi nilivyofunguliwa na kumuona mtoto ni wa thamani na kung'ang'ana paka paka, yani sikubali kushindwa. Shetani anakuja na mbwembwe, shetani anakuja na fujo, ni mbwembwe za kutosha nini? Mimi ninaye Yesu ndiye anayenipigania. Kwa anapokuja na mbwembwe nyingi, mimi hazinibabaishi. Anapokuja na vitu vingi, mimi havinibabaishi. Naichuchumilia mbingu mpya, naichuchumilia mbingu mpya, mwana wa mfalme Yesu. Naichuchumilia mbingu mpya. Wewe unachuchumilia nini? Mungu wa mbinguni akupe neema kwenye likizo hii, na baada ya likizo mtoto anaondoka anakwenda shuleni, utakuwa umejua nini cha kufanya. Ninapokuwa mashuleni mara nyingi sana ninakwenda wakati shule ndo zimefunguliwa, ninakamata vitu vya ajabu sana, mwana wa mfalme Yesu. Ninaingia kwenye mabweni ya wasichana, ninaingia kwenye mabweni ya wavulana, ninaingia, ninapekua kila mahali, ninakamata. Tulishawahi kukamataga boksi zikajaa, boksi za sabuni hizi kubwa, boksi mbili za madawa ya kienyeji. Unajiuliza, huyu mtoto anapotoka nyumbani, mzazi anamkagua kwanza, anamjua huyu ni nani, anamjua huyu ni nani, anamjua huyu mtoto amebeba kusudi gani mbele za Mungu. Mara ya kwanza kukusanya maboksi mawili ya uganga, nilikaa chini nikalia sana, nikalia na kwa kuomboleza, nikamwambia Mungu, umenipatia kazi ngumu kweli, pasipo wewe mimi sitaweza, kweli sitaweza, nahitaji msaada wako. Huyu mtoto mwingine tunamkamata, anasema ni mama au baba alinipeleka kwa mganga, kwa tukaenda kupa. Jamani, huyo mtoto mwingine wacha tucheke wote, anasemaje? Tumekamata nani, uganga ulikuwa juu ya miti ya pale shuleni, lakini kupeleleza tukamjua yule aliyoweka pale ule uganga. Tukamwita tukamwambia, dada, nini shida? Form 1 huyo. Akasema, mwalimu, hizi dawa nilipewa na mama. Za nini? Za kujizuia wachawi. Angalieni vitu mnavyowapa watoto wenu, angalieni urithi mnaowapatia watoto wenu. Tunatengeneza nini? Swali langu linakuja pale pale. Huyu mtoto ni mkuu wa wilaya wa kesho, huyu mtoto ni mkuu wa mkoa wa kesho, huyu mtoto ni waziri, huyu mtoto ni ana cheo kikubwa, ni mtumishi wa Mungu. Unajenga nini? Nikamuuliza mtoto, kwa hiyo kwani ulikuwa unaumwa? Akasema hapana, mama aliniambia hizi dawa ametoa kwa mganga ili mimi niendelee kuzitumia, nyeusi, niendelee kuzitumia nijikinge na wachawi. Tayari, kwa sababu aliambiwa na mama yake hizi dawa ni za kujikinga na wachawi. Na yeye sasa anachoma asubuhi, anachoma usiku, anachoma kutwa, anachoma mara 5. Si kwa sababu aliambiwa na mama yake. Je, huyo mzazi angemwambia maneno ya Mungu, huyo mtoto asingeelewa? Baadaye nikamwambia, mwanangu, hivi vitu tunavichoma, hivi vitu ni chukizo mbele za Mungu, naomba mimi nicheze pati ya mama yako. Nikaanza kukaa chini na yule msichana, nikamwambia, wewe ni mzuri, wewe unapendwa sana na Mungu, umebeba kitu cha thamani sana mbele za Mungu, liko kusudi la Mungu kwenye maisha yako mwanangu. Hivyo mimi ninakuomba usitumie hivi tena. Mtoto akarudi nyumbani, akaenda kupewa, kwa sababu hawezi kukataa. Akaja nacho mpaka kwa mlinzi, akamwambia mlinzi, chukua hapa mzigo nilipewa na mama, mimi situmii. Mwalimu akija tu mpatie huu mzigo wake. Sasa je, kama kule nyumbani ungetambua kwamba huyu mtoto amebeba kusudi, huone kama ungekuwa umefanya kitu cha maana sana kwenye maisha ya mtoto? Sikiliza mwana wa Mungu, nikueleze kitu. Yesu anakuja na ujira huko mikononi mwake kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa.
Sasa kabla tujafika huko, kwa nini tusirudi kwenye maonyo? Kwa nini tusirudi kwenye matengenezo? Kwa nini tusirudi? Kumbuka vichwa vya watoto wetu viko wazi. Kwa nini tusirudi kupanda vitu vya kimungu hapo? Kwa nini tusirudi kumsimika Mungu akiwa mzima mzima pale? Kwa nini tumeendelea kuacha wimbi wimbi? Jamani, hujui hujui, na kwa sababu hujui, sawa, endelea kubaki kuwa hujui. Lakini Glory anayesumbuka na watoto mashuleni, mavyuoni, shule za msingi, wengine wanaletwa nyumbani, mpaka ninasema Mungu, nyanyua watendakazi, na watendakazi wa kwanza wawe wazazi wa watoto. Ndo sasa Roho Mtakatifu ameturudisha kutuketisha. Una hesabu gani ya kumwambia Mungu kwa habari ya wana wako? Yusufu alipomzaa Manase alisema hivi, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Tarudia. Yusufu alivyomzaa Manase alisema hivi, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Taabu zangu zote Mungu amenisahaulisha. Mungu amenisahaulisha. Kwani Manase alikuwa ameshafanya nini? Kwani Manase alikuwa ni mtu gani saa hiyo? Maana tayari ni mtoto mchanga ameshazaliwa. Baba mtu anasema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Mwanzo 41 mstari wa 51. Mwanzo 41 mstari wa 51, Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na nyumba yote ya baba yangu. Mungu amenisahaulisha taabu zangu. Taabu zote nimesahaulishwa. Taabu zote nimesahaulishwa. Haleluya. Kwa nini anamuita mwanaye Manase? Anamuandaa. Ameanza kumwandaa toka akiwa kwenye kiuno cha baba yake, anaingia kwenye tumbo la mama yake, tayari maandalizi yale yapo, tayari maandalizi yale yapo. Anapata mafunuo na kusema kabisa kwamba huyu mtoto, na vile alivyosema Yusufu ndivyo hayo maisha yaliendelea kwa Manase, yalikwenda kwa maagano yale yale. Mtoto unayemzaa anaweza kuwa na ishara ya kukoma kwa mateso ya baba yake. Unamzaa mtoto wako, anaweza kukubadilishia historia kabisa, yaani ikawa mwisho wa mateso wewe. Sasa kwa sababu hujui, umemwachia mwalimu dunia, umeachia ushoga, umeachia uchawi, umeachia sijui vitu gani, umeacha. Lakini huyu mtoto anapozaliwa na ukatamka jambo, huyu mtoto amebeba kusudi la kukomesha taabu yako yote. Yawezekana anakomesha taabu yako kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, mpaka cha nne. Huyu mtoto umebeba mtoto aliyejaa kusudi la kimungu sana. Umebeba historia mpya kwenye boma yako. Yusufu anasema alipomzaa Manase tu alisema, Mungu umenisahaulisha taabu zangu zote. Unaona vile mtoto alivyokuwa wa thamani. Anavyompokea mtoto Yusufu, anasema Mungu umenisahaulisha taabu zangu zote. Katoto kachanga, hayo maisha kanayaishi, mwana wako unamuonaje? Ndio maana nimetangulia kupatia mfano wa yule mwanafunzi, mama anampa dawa za kujikinga na wachawi, mama anampa dawa za kupendwa na walimu, na yule mtoto anang'ang'ana kuzitumia kwa sababu ameambiwa na mama, ameambiwa na baba, ameambiwa na mzazi.
Mzazi ndiye aliyemwambia. Sasa je, huyu mzazi angesimama kama Yusufu akasema, baada ya kuzaliwa mtoto huyu taabu zangu zote zimekoma, akaanza kuweka mambo ya utukufu wa Mungu, akaanza kumnenea mambo mazuri mwana wake, akaanza kutembea kwenye mtembeleo uliojaa utukufu wa Mungu. Umeona inakuwaje? Lazima, kwa sababu Lameki aliposema Nuhu atakuwa mfariji, ilikuwa. Lameki alivyosema Nuhu atatembea kwenye mtembeleo wa ufariji, ndivyo ilivyokuwa. So unaona yule mzee Nuhu alivyokuwa ni maneno ya baba yake, lakini Manase alivyokuwa ni maneno ya baba yake wakati akiwa mchanga. Yusufu anasema taabu zangu zimekoma. Je, wewe mtoto wako unampatia nini? Je, wewe mtoto wako unamsimamishaje? Je, wewe mtoto wako umetamka nini? Kumbuka, chanzo cha anguko la mtoto ni kinywa, maneno mabaya sana kutoka kwenye kinywa cha mzazi. Anguko la mtoto haliwezi kuja ikiwa kuna maneno mazuri. Hapana. Kumekuwa na uchafu wa kila aina. Mtoto ameanguka, mtoto yuko kwenye matope, mtoto yuko kwenye shida, mtoto yuko kwenye aibu. Chanzo chake kikubwa ni wewe mzazi, ni wewe mlezi. Ndiyo maana mtoto ameharibika. Kwa nini nina ujasiri wa kusema kwamba chanzo cha matatizo yanatoka kwa matatizo ya mtoto kumpata mtoto anatoka kwa mzazi? Kwa nini na ujasiri huo? Kwenye ile Mwanzo 41 mstari wa 51, Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema Mungu amemsahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamuita jina lake Efraimu, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Alikuwa kwenye mateso, alikuwa kwenye aibu. Anapata hao watoto, sio kwamba alikuwa na furaha, sio kwamba alikuwa yuko kwenye neema, hapana. Alikuwa kwenye wakati mgumu, kwenye nchi iliyojaa mateso. Umeona? Sasa tofauti yake, angalieni mwenzetu Yusufu alichokifanya wakati wa mateso makubwa na aibu kubwa. Alitoa majina mazuri, majina yaliyojaa furaha kwake. Hakuangalia kwamba nchi hii ni nchi iliyojaa taabu, nchi hii ni nchi iliyojaa nuksi kubwa, nchi hii imejaa mateso ya kila aina kwangu mimi Yusufu. Kwa hiyo nimpe mtoto jina kulingana na wakati huu. Yeye alitamka maneno mazuri, alitamka majina mazuri. Jina la mtoto wa kwanza akamuita Manase, mtoto wa pili akamuita Efraimu. Yaani anaita watoto majina yana maana ya ukombozi. Anawaumbia watoto majina mazuri, na baada ya kuwaita yale majina waliendelea kuyaishi hayo maisha, waliendelea kuyaishi hayo maisha, maisha ya majina yao. Sasa changamoto tulizonazo sisi leo wana wa Mfalme Yesu, unapita kwenye wimbi kubwa, mama unabeba mimba, unakataliwa na mume, mama unabeba mimba, unakataliwa na wakwe zako, mama unabeba mimba, unakataliwa na majirani na watu wote, mpaka hospitali, wakati wa kwenda kujifungua unakataliwa. Unakataliwa. Hasa ukishakataliwa unarudi kutafuta jina, unasema mwanangu amezaliwa wa kiume, huyu ataitwa Mateso. Mwanangu amezaliwa wa kike, huyu ataitwa Tabu. Mwanangu ataitwa Mkosi. Mwanangu ataitwa Huzuni. Umeona? Sasa hayo tunayowaitia majina watoto wetu ndo wanayaishi hayo maisha. Kwenye changamoto zangu za kujua shida ya watoto, nimekuta watoto wengi sana magumu yanayowapata sababisho ni wazazi. Ndio maana Roho Mtakatifu leo ametupatia neema ya kuja hapa madhabahuni kuzungumza na wewe. Je, Watoto wako umewapatia majina yapi? Watoto wako baada ya kuzaliwa tulimzungumzisha nini? Kwanza mtoto anaenda shule, wewe una kazi ya kumpa hela tu, nenda kanunue kile, kanunue kile, hufuatilii. Mtoto anajiandaa, anasoma boarding. Huwezi kusema nikague begi la mtoto wangu lina nini. Huna mpango wewe wa kukagua begi, huna mpango wa kukagua chochote, huna mpango. Umeona? Sasa mtoto anaondoka na mizigo. Haya, huyo niliotangulia kukupatia ushuhuda alipewa na mama, lakini kuna mtoto mwingine tulimkamata na kichupa. Ukiangalia zile klipu za kwanza kabisa za Promover nikiwa mashuleni, utakuta kile kichupa nilikizungumzia ni cha ajabu, amepewa na nani? Na bibi wa jirani. Kosa ni la nani? Kosa ni la mzazi. Hayuko tayari kukagua, hayuko tayari kuona mtoto wake amebeba nini, hayuko tayari kuwa karibu na mtoto. Nani achunguze maisha ya mtoto? Nani awe karibu na mtoto? Tusiporudi kwenye matengenezo, wana wa mfalme Yesu, tutakuta tumezalisha kizazi kibaya mno. Hakuna mahali tunaenda. Matokeo ya yote tutaendelea kulia. Makanisani kumejaa vinasaba vya ujinini, mashuleni pamejaa vinasaba vya ujinini kwa sababu ya sisi wazazi. Leo Yesu apige kelele kwenye moyo wako. Leo Yesu akusemeshe kwa lugha ya tofauti kabisa. Leo Yesu agonge kengele kwenye moyo wako. Wewe umekuwa chanzo cha anguko la mtoto wako. Mtoto anafanya mambo mabaya mno. Mtoto amekuwa na tabia za tofauti, ni chukizo kabisa. Lakini sasa wewe huonyeshi ushirikiano na mtoto. Kama Yusufu asingetaja haya majina, asingewanenea wana wake. Kama Lameki asingeweza kumzungumzia vizuri Nuhu, akamwambia wewe ni mfariji wangu, isingekuwa hivyo. Hebu tuangalieni. Wewe mama una mimba sasa hivi unanisikiliza hii clip, ni mjamzito. Tafadhali wakati wa kujifungua ni kuombe mwana wa Mungu, tamka maneno yako mazuri, tafuta jina lililojaa utukufu wa Mungu. Unamzaa mtoto wako kwa shida, umembeba mimba kwa tabu, usimuite mtoto tabu, eh? Muomba uongozi wa Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuliita jina la mtoto wako na kumsemea mtoto wako. Mtoto wako amebeba kusudi. Mtoto wako amebeba neema ya watu wengine. Ana watu ambao wako nyuma yake wanamfuatia. Ana watu ambao wako nyuma yake wanahakikisha kabisa kwamba na wao wataishi hayo maisha. Kwa hiyo umebeba mbeba maono. Kama mtoto wako ni mbeba maono, ana hatima ya watu wengine huku nyuma. Nani sasa atakayekuja kukamilisha hatima ya wengine? Mtoto wako mwanzo nilikuambia ni Tanzanite. Pengine mtoto wako ni mfanya biashara mkubwa, amebeba ajira za watu wengine. Macho yako yamtazame kwa undani, macho yako yapenye paka pale panapostahili kupenywa, kwa sababu amebeba hatima. Kilio changu kwamba mtoto wako amebeba hatima ya watu wengine. Ikiwa kama mtoto wako amebeba hatima ya watu wengine, unategemea nini? Mwisho yote itakuwaje? Hebu turudi wana wa Mungu, turudi huku kwenye malezi, turudi kuwalea watoto wetu, tusiachie matroni. Mimi nimekataa, nimekukataza na wewe. Tusiachie wasichana wa kazi kwamba hawa ndio watakaosimama kuwalea. Yusufu alikuwa na fedha za kutosha, tena alikuwa ni waziri mkuu, angeweza kuachia watoto wake watamkiwe haya majina na watu wengine, lakini alitengeneza kesho ya mtoto wake. Alitafuta kupata faraja kwa wana wake, nchi ya mateso, nchi ya taabu, lakini yeye alitafuta kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, mwana wa mfalme Yesu. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamuomba Mungu akusemeshe kwa lugha ya tofauti. Tena hata ukinifuata inbox, Sitakuficha chochote. Nitakupa mifano ambayo iko hai, watoto ambao wanabeba mizigo ambayo haina majibu. Siku moja nikawa na tafakari, namwambia Roho Mtakatifu nisaidie kutafakari hili. Pale kwenye yale maneno saba ya Yesu msalabani, kuna neno moja anamwambia Marko, mwana, mtazame mama yako. Kwa nini? Kwa nini ya kusema baba mtazame mama yako? Lakini bado kwenye ile safari, kabla hajaingia kwenye yale maneno saba msalabani, unaona alianguka mara ya kwanza, akaanguka mara ya pili, akaanguka mara ya tatu. Alivyoanguka mara ya tatu hakuweza kunyanyuka na ule msalaba. Ule msalaba ulikuwa kwake mzito sana. Kilichofanyika hapo, alikuja Simoni Mkrene, akaja kaubeba ule msalaba, akauweka begani, akaenda moja kwa moja mpaka Kalvari. Mfalme wa wafalme, nuru ya ulimwengu, yuko mwendo mdogo mdogo anaenda kwenye hatima. He? Ile anguko mara mbili, mara ya tatu anakuja kupata msaada. Niko naongea na Roho Mtakatifu, nisaidie, nifumbulie haya mafumbo, ni kama sielewi. Akanipa uzuri mwingine, akaniambia, Glory, ndivyo alivyo mtoto. Mtoto amebebeshwa mzigo mkubwa, mtoto amebebeshwa taabu nyingi, mtoto ameelemewa na uchawi, anaitwa malkia, anaitwa mfalme, kule kuzimu ni mkubwa, ni mzigo mkubwa uliokuwa umemwelemea huyu mtoto. Hasa Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kwa upana kwa habari ya ule msalaba, akaniambia, umeona mwanangu, Yesu akaanguka mara ya kwanza, Yesu akaanguka mara ya pili, Yesu akaanguka mara ya tatu, ndo anakuja Simoni Mkrene kumsaidia. Ndivyo alivyo mtoto, vile amechoka na kuelemewa na mzigo wa dhambi. Ameona haya ni maisha ya kawaida. Mtoto mmoja sekondari moja form 1 anasema, mwalimu, mimi sielewi, unataka kuniambia hiki nilicho nacho wengine hawana? Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo? Nashangaa hata mnavyosali, nashangaa. Sisi kule tunakula nyama za watu, sisi kule kuzimu tunaishi maisha haya. Kwa hiyo ukiniambia habari ya nuru na kushangaa, sisi kule ni giza. Mimi najua watu wote, maana toka nimezaliwa mimi ni prince kule kuzimu. Kwa kama mimi ni prince, najua haya ndo maisha watu wote wanaishi. Moyo wangu kaugua, moyo wangu kachoka, moyo wangu kaomboleza maombolezo makuu. Nikanyanyua uso wangu nikasema, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Kumbe kuna watoto wanajua maisha ya kuzimu ni maisha ya kawaida. Huyu mtoto ana baba, huyu mtoto ana mama, lakini ndani ya baba, ndani ya mama, yeye hafanyi nini? Mama yake na baba yake hawajui haya maisha, mpaka tunakuja kumkamata shuleni akiwa na ushahidi wote. Mzazi upo tu, mzazi unaona ni kitu cha kawaida. Unaishi na mtoto wako akiwa ni prince kuzimu. Na nyumba yoyote yenye mtoto wa design hiyo haina maendeleo, ina vifo vya kila siku. Leo atakufa huyu, kesho atakufa huyu, mavifo ya maajari, mavifo ya nini. Hakunaga boma lenye mtoto mchawi likawa na maendeleo. Kama usipoamua kuchangamka, kama usipoamua kunyanyua uso wako. Haleluya! Natamani ile chanzo cha anguko la mtoto ni mzazi mwenyewe.
Hebu ninaomba tuitubie hiyo dhambi, kwa sababu tutakuja pia kupanga maombi. Naomba wewe umekuwa sababisho la mtoto kuumia kabisa kwa sababu ya yale maneno. Wakati unajifungua ulimwambia nini? Wakati babu unaendelea kulea mimba ulisema nini? Yusufu alizungumza jambo. Yusufu alisema wewe utakuwa Efraimu kwa sababu Mungu amenipatia uzao kwenye nchi ya mateso. Anafurahia kwamba we Mungu ni mkuu, kwamba we Mungu unaweza, kwamba we Mungu ni tegemeo letu. Anafurahia wakati wa mateso yake kwenye hiyo nchi, anainua bendera ya Yesu, anasema wewe Mungu ni mkuu, matendo yako ni makuu, fadhili zako ni kuu, umenipa huyu Efraimu uzao katika nchi ya tabu. Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu ni anarudisha matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Usiache kunifuatilia kipindi kinachokuja. Tuendelee kukaa mezani pa Mungu na kuona uzuri wa Mungu. Mwalimu Glorimina Venance Mpua, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namba yangu ya simu 0768972891. Amen. Nakupenda, nakujali na kuthamini. Karibu tuendelee kujifunza pamoja. Funika macho yako tushukuru Mungu. Baba, ninakushukuru sana. Sante kwa upendeleo wako. Sante Roho Mtakatifu, unaendelea kusimama katikati ya kundi hili la wanawake na wanaume. Pewa sifa Baba, turudishe hata wale wanawake ambao ni wajawazito sasa, wapatie neema ya kuwatamkia watoto wao maneno mazuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mikononi mwako tunajikabidhi tukiomba na kuamini. Amen. Asante, barikiwa. Kwa wakati mwingine tuonane. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051118819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.